Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen.
Na mimi napenda kumshukuru Mungu. Nakumbuka mwaka 2017 nilikuja katika madhabahu ya hapa, kipindi hiko madhabahu iko pale.
Ndio. Ndio.
Nilikuja nikiwa siwezi kabisa.
Ndio.
Nilikuwa na kansa ya kinywa na mwili wote ukawa umekufa ganzi.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nafika nakaa pale na hivyo namuomba Mungu na mimi aniponye.
Ndio.
Lakini kuna siku moja ambayo ilikuwa ni siku ya kumshika mkono nabii, mkono wa kwaheri, kwamba anasema mkono wa ulinzi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi nikaenda pale nikaombewa. Tangu siku hiyo, siku hiyo hiyo, Mungu ni wa ajabu sana.
Amen. Ndio.
Sikuchelewa, masaa yale yale na wakati ule ule nikamwona Bwana akifanya vitu vikubwa sana.
Amen.
Kila siku nakuja hapa nashindwa kushuhudia.
Ndio.
Sasa najiuliza kwa nini nashindwa kushuhudia wakati ushuhuda huu ni mkubwa.
Ndio.
Lakini leo nikasema hapana, lazima nishuhudie. Maana mambo aliyonitendea Mungu kawaida. Kitu ambacho amenitendea Mungu ni vya ajabu sana.
Amen.
Mtu ambaye nilikuwa siwezi kula hata mkate laini, mkate nikiweka mdomoni mkate unatoka, yani kinywa changu kinatoa damu. Lakini nilivyofika hapa nikawekewa mikono, baada ya kuwekewa mikono nikapona kabisa.
Amen.
Tena nikapona papo kwa papo, sikuchelewa.
Akapona papo kwa papo. Chapia Yesu makofi mengi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, mpige Yesu makofi mengi ya shangwe. Hayo makofi hayatoshi, piga makofi ya shangwe mfalme, piga makofi ya shangwe mponyaji Yesu Kristo. Haleluya! Kinywa kile kile ambacho kilikuwa na kansa,
The same mouth that had cancer.
leo kinywa kile kile kinatamka wema wa Bwana.
The same mouth is proclaiming the goodness of God.
Kinywa kile kile kinataja Yesu anaweza.
The same mouth that is saying Jesus is able.
Kinywa kile kile kinataja Yesu anaponya.
The same mouth is saying Jesus heals.
Oh, Mungu aliyemponya huyu kansa ya kinywa aponye na wewe pia katika jina la Yesu aliye hai. Nasema kuponye na wewe pia katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio.
Ninashukuru sana. Sio kwa uwezo wa kibinadamu, Mungu yuko mahali hapa.
Ni kweli. Amina.
Nimekaa pale nafikiria sana, nikasema nitakuwa mchoyo wa shukurani hata lini?
Ndio.
Kama kuja na kuja sana hapa na Mungu amenitendea hapa. Sasa nimekaa nikawa nawaza, nikasema leo sikubali, lazima niende nikashuhudie.
Amen.
Lazima niende nikamshukuru huyu Mungu aliyenitendea.
Amen.
Mungu wa Prophet Jeremia ni Mungu kweli.
Amen.
Ni Mungu mtendaji kweli. Kama wewe unakuja hapa alafu hauelewi mahali hapa ni pa namna gani, sisi wengine tunakuja hapa tunapokea alafu tunaondoka.
Amen.
Wewe kaa tu hivyo hivyo. Sijui niseme nini. Wakati mwingine tunakuwa tu sijui ni mioyo ya kibinadamu ama mioyo ya namna gani.
Ni kweli.
Lakini Mungu anatutendea makubwa.
Ni kweli, kweli kabisa.
Na mimi namuomba Mungu kwa sababu nilikuja sana hapa alafu nikashindwa kutoa shukurani, anisamee.
Ni kweli. Amina.
Sababu hata mimi nafanya huduma, naombea watu wanapokea.
Ndio. Wow, amina. Hongera sana.
Kwa hiyo nimelelewa hapa.
Amen.
Hata kiwango cha imani kimekuwa hapa.
Amen. Amen. Amen.
Nakuja sijulikani, nakaa tu kule, nakaa kule. Lakini najifunza kitu kwa huyu baba.
Amen. Amen.
Yaani nikimtazama nasema kwa viwango hivi, laiti hao wanayemsikiliza wakiendelea kukaza viwango vyao vya imani, kila mmoja atatoka na cha kwake.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo niwatie moyo au nisiwatie moyo, niwape kuinua kiwango cha imani. Endelea kuamini Mungu atakutendea. Baba, Mungu akuinue zaidi.
Amen. Shukuru sana.
Mungu akutendee zaidi.
Amen. Shukuru sana.
Adui zako wawe maadui zao.
Amen. Amen.
Wanayekupiga wakapigwe wao.
Amen.
Wanayekataa huduma hii isiendelee, za kwao zididimie chini, ya kwako iinuliwe. Niseme tu huyu ni baba yangu, hivyo tu ni baba yangu, kwa sababu kile anachofanya ndio nilikuwa natamani. Ndio hivyo nilikuwa natamani, na mimi nikaenda huko, naishi Vikindu Kazole, ninafanya huduma huko. Mungu ni mwema.
Amen.
Kwa hiyo ninashukuru sana, ninamshukuru Mungu wa mahali hapa sana kwa kunitendea mambo makubwa na makuu ya ajabu. Amen.
Asante sana. Pokea katika jina la Yesu.